Si mara ingine tena nimekuja kuwaletea ujumbe wa kutembea pamoja na Mungu. Hiyo ndiyo series yetu, kutembea pamoja na Mungu. Mara ya kwanza tulijifunza nguvu za mapatano, pia tukajifundisha kutembea na Mungu kiroho. Pia ili kutembea na Mungu ni vizuri kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Na leo ili kutembea pamoja na Mungu, nina ujumbe kwako siku ya leo ambao unasema ni lazima tujikomboe na mambo yanayoleta laana maishani mwetu ili tuweze kutembea pamoja na Mungu. Wakati wa zamani kule jangwani, wakati Musa alikuwa anatoka na wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea nchi ya Canaan, kukatokea watu wawili walioitwa Dathan na Kora. Na Dathan na Kora wakainukia Musa na wakasema, kwani ni Musa peke yake ambaye anazungumziwa na Mungu? Hata sisi Mungu anaweza kutuzungumzia. Na wakainuka na wakapata wafuasi 250 na wakaanza kuwa kinyume na mambo yote ambayo Musa aliyanena. Na Mungu hakufurahishwa na jambo hilo. Na ikafika Musa akaomba Mungu, akamwambia Mungu, watu hawa ambao wamekuwa chukizo kabisa, naomba Mungu ukafanye kitu. Kwa hivyo roho ya uasi inaletea manadamu mambo mabaya sana, sio anguko peke yake. Biblia inasema katika Numbers 16, utaenda kusoma nyumbani, 16:31 to 34. Biblia inasema kwa sababu ya hawa kuwa kusimama na kuharibu watu wengine na kuanza kutafuta watu ambao watawaunga mkono ili wapige Musa na wawe kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba nchi iliyokuwa chini yao, mahali walikuwa wamekanyaga hivi, ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na watu walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Dathan na Kora wakameswa na nchi. Nchi ilipasuka tu, wakaingia ndani, ikawameza na ikajifunika. Na ikawa hapo ndio mwisho wake. Hiyo ni kusema nini? Mungu anachukia sana roho wa uasi. Na mambo haya, ndugu zangu, tusipoyaelewa, kwa sababu tuko katika nyumba ya Mungu. Kuna mwingine ambaye alikuwa ni politician. Mwingine katika shule alikuwa yeye ndiye anaongoza strike shuleni. Na hiyo roho inamfuata mpaka katika nyumba ya Mungu. Unakuta mtu mwingine ndiye anaorganize mambo ya demonstration hata katika vijiji. Barabara ikiharibika, yeye ndiye anaorganize watu, wanatoa matawi na wanaenda wakisema haki yetu, haki yetu, na wanasimama hapo in total rebellion, hata ya wale ambao ni wakuu na wale ambao ni wametunukiwa kufanya mambo fulani katika jamii. Unakuta mtu huyo aliye na roho hiyo ya uasi, asipoomba Mungu amsaidie, asipojikomboa na hiyo, akombolewe na neno la Mungu, mtu yule ataendelea kufanya machukizo maishani mwake mwote. Na kwa hivyo unakuta mtu yule hawezi akaendelea. Rebellion makes God angry. Hali ya uasi inafanya Mungu kukasirika. Na watu wengi wameishi katika hiyo. Mtu akiwa na hiyo roho, yeye anakataa hata mwito wa Mungu. Unakuta even in the church, mtu aliye na hiyo roho anapata kikundi, vikundi. Unakuta ya kwamba ukiona kikundi pale na kingine pale na kingine pale, kuna coordinator.
Na unakuta ya kwamba yeye haoni anafanya vibaya, lakini hiyo roho ya rebellion Mungu haipendi hata kidogo. Na hata Mungu akikuita katika huduma, Mungu anaweza kukuita katika huduma na unakosa breakthrough kwa sababu moyo wako umechanganyikiwa, kuna mambo mengi ambayo hayamfurahishi Mungu. Na mara nyingi si kuitwa watu hawa wanaitwa na Mungu, lakini kwa sababu wameweza kukusanya watu, anakuwa na kikundi fulani ambayo kinajua kuinukia hata mchungaji. Anasema hata mimi ninaweza kuwa pastor, hata mimi naweza kuwa mzee wa kanisa, hata mimi naweza kuwa shemasi. Na kwa sababu ana ile usemi sana na ile hali ya hiyo uasi, anapata watu wanaomuunga mkono kama Dathani na Kora. Na unakuta ya kwamba nyumba ya Mungu inakuwa na shida, haiwezi kusimama vizuri, haiwezi kuendelea. Na kuambia mambo hayo mwisho kabisa yatakurudia wewe, na hiyo mambo inakuwa mazito na inakuwa inakula jamii yako, inakukula wewe, na unakuta ya kwamba hauendelei, maisha yako haiendelei. Ukijaribu kutafuta haujui ni nini mbaya, lakini ni kwa sababu umepatwa na roho wa rebellion, roho wa uasi uliopata Sauli. Sauli pia alikuwa na hiyo roho ya rebellion. Anaambiwa na Mungu, ende ukamaliza Waamaleki wote, kwa sababu najua vile walivyofanya watu wangu walipokuwa wanatoka Misri. Na Sauli anaenda kufika huko, badala ya kufanya vile Mungu amemwambia, anaenda kufanya mambo yake. He had the spirit of rebellion in his heart. Yeye hakufanya vile Mungu alimwambia, alikuwa na roho ya uasi. Na kwa hivyo mwisho kabisa yeye hakuweza kutenda yale Mungu alikuwa amemwambia. Sababu jambo moja watu hawa wako nayo ni ya kwamba they trust in themselves kuliko kutrust Mungu. Wanajidhamini sana, trusting themselves, wanajifanya nini? Kuna ile kujiamini, wanajiamini sana kuliko kuamini Mungu. Hawaamini mtu mwingine yoyote. Na kwa hivyo Sauli alijiamini sana kuliko kuamini Mungu vile alivyomwambia. Na kwa hivyo akaanguka katika dhambi ya uasi. Pia hawa watu kila wakati huwa hawawezi kusamehe wengine. They live in sin of unforgiveness. Wanaishi katika dhambi ya kutosamehe wengine. Unakuta ya kwamba huyu mtu hana msamaha. They don't forgive others. Na hiyo inafanya mtu anakosa kuandamana pamoja na Mungu. Tufanye nini ili Mungu atusaidie? Isaya 1 mstari wa 18 inasema, njooni kwangu, njooni, njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Na anasema hivi, mkitii, mkikubali na kutii, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Namba 1 ambayo inatusaidia kuondokea roho wa uasi. Jambo la kwanza ni lazima tuwe na attitude ambayo ni ya kukubali. Lazima tujue ya kwamba hatuwezi bila Mungu. Lazima tuwe na mtazamo ambao ni wa kujua ya kwamba sisi ni wanadamu, na pia hali ya kukubali na kutii. Na hiyo tunasema kukubali, it is an inward attitude. Willing, kukubali, tuwe na ile kukubali kutoka ndani na pia kutii kutoka nje. Kwa hivyo tutakapokubali na tutii Mungu na wale ambao Mungu ametupatia, Biblia inasema ya kwamba tutafurahia baraka zake.
katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mambo hayo ni mengi na yanatuletea shida. Na mimi nataka Mungu atusaidie. Kwanza mambo hayo matatu mawili ambayo nimezungumzia. Hayo mambo mawili, kiburi, uasi, na ya mwisho ambaye ni kali sana na ambayo imeathiri nyumba nyingi ni roho wa kulipiza kisasi. Roho wa kulipiza kisasi. Hebu fungua Warumi 12 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi ndiye nitalipa. Wakati mwingi kile ambacho hata kimeleta kitu tunaita generational curses ama laana za kijamii ni hii spirit ya kujilipisia kisasi. Unakuta mtu anajaribu sana, kama ulifanyiwa makosa unatafuta njia zote za kujilipishia kisasi. Wengi wamejilipishia kisasi hata na wazazi wao. Kama baba aliwaacha, na hiyo nimeambia watu wengi, kama baba aliwaacha mkiwa wadogo na akaenda kuishi mjini, na pengine hamukupata masomo ya kutosha, lakini kwa njia fulani Mungu amewabariki, kwa sababu baraka ziko mikononi mwa Mungu. Huyu mzee atakapozeeka na arudi nyumbani, atajengewa kanyumba pale, hatakubaliwa. Watoto na mama yao hawatakubali akuje kuishi nyumbani. Atajengewa pale kasingira pale, kale kasingira kadogo ilikuwa ka cube ya kijana fulani, ataambiwa kaaga huko. Na yeye hata akigojeka, kwa sababu ya yale mambo alifanya wakati alikuwa ana nguvu na uwezo, akakosa kusimama na jamii, na akakosa kwa sababu alikuwa hajaokoka na alikuwa na maisha ambayo ni ya giza, na akaishi hivyo. Hata akigonjeka anaporudi nyumbani, sema mzee anatetemeka, naambiwa atafutiwe Panadol hapo hapo kwa hiyo kioski, mzee apewe ameze, apone asipone, hiyo sio shauri. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanalipizia mama yao kisasi. Wewe wakati ulikuwa na nguvu, ulienda kuishi mjini. Hata ile mawazo mabaya, ulienda kuishi na wanawake wengine. Sasa wakati umekuwa masekete, ndio umekuja hapa kukaa na mama yetu. Unakuta ya kwamba mzee anaachiliwa, hiyo jamii inajilipisia kisasi. Acha niwaambie. Na mama akisema tu ako na homa, homa tu, apige chavya tatu nne, ambulance inapigiwa. Hiyo gari iko tayari, ambulance. Ambulance inakuja imeasha mataa, ikija kuchukua mama impeleke hospitali kwa sababu amepiga chafya mbili tatu na anaonekana kama amepandisha, ako na pressure, ili asikufe. Sasa anabebwa na ambulance, na akichukuliwa tu, unajua tabia ya ambulance, huenda ikipiga ile mlio king'ora, ili gari zote ziondoke barabarani, mama apelekwe wapi? Hospitali. Lakini baba hata hujui anakula nini, anaishi namna gani, anavaa nini, baba hata haogi. Hata ukiambiwa baba yako kama ako ama hayuko, hauna jawabu kamili, kwa sababu unajilipizia kisasi. Nataka nikuambie hivi, hata kama baba yako hakuna kitu alifanya maishani mwako, yeye alikuzaa, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba yako. Na usije ukamdhulumu au ukajilipizia kisasi kupita kiasi ya kwamba moyo wake upate uchungu. Atakapokufa na ule uchungu, hiyo jamii itapata laana ambayo kujikomboa haitakuwa rahisi, na itakuwa ya kwamba watoto wa watoto wake wa watoto wake, kizazi cha tatu mpaka cha nne kitapokea ile laana. Lakini imeletwa na nini? Na roho wa kulipiza kisasi, the spirit of vengeance. Na nyumba nyingi leo wakati wanakuja kugutuka, ndio sasa wanaenda kutafuta mashauri kutoka kwa watu wasioamini. Unasikia wanaenda kwa watu wasioamini, wanaulizwa, mlikaaje na baba yenu ama guka yenu, mlikaaje na yeye? Alafu akisema ya kwamba hata baba yetu alikufa kama hakuna mtu anajua, tulimwachilia tu kweli, sisi tunakubali. Watu wanakubali baadaye, wakati ambapo mambo yameharibika, wanakuta ya kwamba hakuna kitu kinakaa nyumbani. Unapata pesa lakini hazifanyi kazi. Unajenga nyumba lakini inaboromoka. Unajaribu hii lakini hauendi mahali popote. Mpaka unasema there must be something wrong. And then tunaenda kwa watu wasiookoka, watu wasio na mashauri mazuri. Unaambiwa kama baba yako alikufa akiwa amekasirika, lazima sasa ulete senge ya nyeusi, ulete na iende ichijiwe mahali alitaka kukaa sana. Kama kuna kampera kwa hiyo nyumba yenu ama avocado, hiyo chini ya hiyo miti, mwende mchijie hapo, hiyo damu akunywe akiwa amelala, ili aachilie baraka. Mtu akishakufa ana baraka ingine ataachilia? Hakuna baraka ataachilia. Hiyo ni kazi ya kufanyishwa kazi ya bure. Mtafanya kazi ya bure, ndio mtaenda mahali Wakikuyu wanasema mambo ya gomi. Biblia inasema ya kwamba mtu akisha kufa anasahau mambo yote na hakuna mambo mengine anafikiria. Kule ambapo anaenda ni mahali ambapo ni kimya na hakuna kitu kingine kizuri au kibaya anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu ambao anaweza kuja kufanyia kwenu. Huyo mtu ambaye amelala hapo, hakuna jambo lingine anaweza kufanya. Hawezi kusema msiende mkalime huko, endeni mlime upande ule. Yeye ako pale na hawezi kufanya kitu. Kama kuna kitu ya kufanywa, ifanywe saa hii, wakati baba bado ako hai, wakati nyanya bado ako hai, wakati mama bado yuko hai, ifanywe saa hii ili Bwana aweze kuwatakabali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu ya kufanya ifanywe lini? Sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi. Lakini hiyo roho ya kujilipizia kisasi ishindwe katika jina la Yesu, sababu ndio imeharibu nyumba nyingi na hata vita nyingi ambazo zimeharibu nyumba zetu ni kujilipishia kisasi. Na unakuta ya kwamba hiyo roho inashika mtoto, hata watoto wako, na jamii nzima inakuwa inakaa hivi. Tulienda mahali mazishi na mchungaji akatuambia ya kwamba mtu mmoja aliona mama yake amekuwa mzee na yeye hakai vizuri, akaenda akampeleka mahali ng'ombe zake ziko pale karibu na mtoni, akaenda akamjengea hapo na akampeleka hapo, akakaa hapo. Sasa chakula inatoka huko nyumbani Anapelekewa hapo sababu ananuka, sababu haogi, kwa sababu ako vile amekaa. Na alipowekwa huko, siku moja siafu wakaja wakukura hiyo mama, wakakula mpaka wakamaliza. Hiyo mama akafa. Asubuhi chakula hakukula chakula. Na wakati alipokufa akanunuliwa jeneza kubwa sana na akafanyiwa mazishi ya hali ya juu sababu ni ya mtu mkubwa. Lakini mhubiri akatuambia huyo mwenye alifanya hivyo, wakati aliritaya kama miaka 20 iliyopita, akiwa na umri wa karibu miaka 90, mahali alikuwa amepeleka mama yake, kijana wake naye amempeleka hapo. Amempeleka wapi? Hapo. Kwa hivyo hiyo laana, unaona hiyo cycle kama itavujika. Sasa kijana amepeleka baba yake. Wasipotubu dhambi hiyo, hiyo itaendelea ikifanya nini? Ikijirudia. Kwa hivyo nataka kusema Mungu atusaidie ili tuondoe roho wa kujilipisia kisasi ili Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Mstari wa 20 inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mulishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Kwa hivyo hata kama mtu amekukosea, usije ukajilipishia kisasi. Ukimpata na shida, simama pamoja na yeye, kwa sababu Mungu, wewe huwezi kujilipishia kisasi, lakini Mungu anaweza kukulipishia mara 100 kuliko vile wewe unavyoweza. Bwana atusaidie sana. Na maandiko inasema ya kwamba usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Na kama naweza kuuliza swali, ni wangapi wetu hapa wamejilipishia kisasi kwa ndugu zao na hata sasa bado wanajilipishia kisasi? Hata sasa ni wangapi? Sitaki uinue mkono, kwa sababu pengine hata vile ninaongea hivi kuna mtu nimeguza na kuna mtu ako katika hali hiyo. Ninakuomba leo katika jina la Yesu, bado una nafasi na wakati mzuri wa kwenda kubadilisha hali hiyo, na utafutie watoto wako baraka pamoja na jamii yako, na hata wewe mwenyewe ujitafutie baraka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo haya na mengine ambayo tumeyasikia katika Methali 6, hiyo huleta laana maishani mwetu. Na ninaomba leo Mungu atusaidie ili tujikomboe na mambo hayo na maisha yetu yaweze kubadilika. Yaweze kubadilika. Mambo ambayo yanafanya watu wanaishi maisha ya kushindwa na ubaya na maisha hata ya magonjwa, si pepo, mengine si mapepo, ni sisi wenyewe. Na Mungu akitusaidia tubadilishe. Ninakuambia leo, wewe mtu wa Mungu, kama utabadilisha, maisha yako yatabadilika, hata jamii yako watafurahia fadhili za Bwana kutoka sasa na siku zijazo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanafanya sisi tunapata laana katika maisha yetu. Na moja ya hiyo ni hiyo ambayo nimekuambia. Naomba Mungu akusaidie na mimi anisaidie, ili mahali ambapo nilikanyagwa niache kuendelea kusikia uchungu, lakini nimwambie Bwana amalize uchungu huo, anipe moyo safi, niende leo nikamwambie mtu unisamehe kama nilikukosea, unisamehe, na mimi nimekusamehe yote ambayo ulinikosea. Nataka tuanze maisha mapya. Kama ni baba, enda umfesi baba, umwambie baba, kutoka leo nimebadilika. Kutoka leo mambo ambayo nimekuwa nikifanya Ya kukufanya wewe usikie uchungu kama vile ulivyotufanya tukiwa wadogo, kutoka leo Baba, nimetubu mbele zako na mbele za Mungu, unisamehe, na kutoka leo tuende njia moja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na sio baba peke yake, hata mama. Na sio mama peke yake, hata ndugu zako au watu wa jamii. Ni vizuri Mungu atusaidie, sababu mambo mengine ndiyo yanayotuletea laana katika maisha yetu, na tunaanza kulia na tunakosa kuendelea sababu ya kitu kidogo. Mungu atusaidie mambo hayo madogo yasitukwaze, tukose hata uzima wa milele katika jina la Yesu.
Kanisa la Kristo ni